Karibu Maimuna, karibu. Maimuna, nakukaribisha katika himaya ya Wakarimu. Nataka uwe malkia wa himaya hiyo.
Kwa sababu gani umenichagua mimi?
Nina sababu.
Sababu gani?
Jina lako linafanana na langu.
Na wewe unaitwa Maimuna?
Ndiyo.
Na sababu nyingine?
Sina mtoto wa kurithi miliki hii nitakapofariki.
Ndio sababu ya kunichagua mimi?
Ndiyo.
Nikikataje?
Huwezi kukataa ikiwa umefika hapa.
Sitaki! Sitaki! Sitaki!
Mimi Maimuna, malkia wa milki ya Wakarimu, namkabidhi Maimuna umalkia wa milki hii ili aweze kuwasaidia na kuwalinda wanyonge. Nafahamu ni kazi ngumu ninayomkabidhi, lakini nyepesi kwa msaada wangu. Wazee wa milki hii, Maimuna anastahili kuwa malkia wa milki hii kwa unyonge aliokuwa nao kutokana na mateso anayopata kwa wanawake wa kambo. Milki ya Wakarimu imezungukwa na watu wenye upendo na amani. Wale wote wenye matendo machafu hufukuzwa katika milki hii. Sifahamu wanakimbilia wapi, labda duniani, sina uhakika na hilo. Jina langu la Maimuna litaendelea kudumu mara baada ya kufariki. Nafahamu kwamba Maimuna ni binadamu, lakini mimi si binadamu. Nina hakika ataifanya kazi hii katika mazingira ya hayo hayo kibinadamu.
Maimuna, una nini?
Nimeota ndoto mbaya sana Rozi. Nimeota nimekabidhiwa milki ya Malkia wa Karimu. Tena nimepewa taji na mkufu na pete ambavyo ndio hivi hapa. Hivi.
Mbona sioni kitu?
Rozi jamani, si hivi hapa. Si pete tena, pete yenyewe maajabu inanishtua. Wakati nakabidhiwa ilikuwa ya blue, sasa naona nyeupe Rozi. Naogopa mwenzio.
Maimuna, kwani kila wakati unakuwa ni mtu wa kunitania tania tu?
Rozi, sikutanii bwana kweli Rozi.
Maimuna, hebu achana na hivyo vitu. Twende ukaoge uondoe uchovu wa usingizi.
Rozi sawa, lakini kweli nimeota mwenzio. Nimemwagiwa maji usoni, si haya uyaone, amenilowesha uso wangu wote.
Na mbona si?
Pia nimenyoshwa dawa na hisi mdomo wangu wote wa uchungu. Kweli.
Maimuna, usijali. Acha ni mitihani tu katika maisha. Amka twende kwa huyo.
Sasa vipi? Umekuja kwa amani au kwa ubaya?
Hapana, nimekuja kwa amani tu.
Unataka poda, stick au pills?
Nahitaji mtu wa kazi.
Kazi gani? Kusafirisha mtu nini?
Ndio.
Okay. Mwanamke au mwanaume?
Mwanamke.
Nitaifanya mimi mwenyewe. Kiasi gani utanipa?
Sema unataka kiasi gani?
Lete kilo 5.
Fanya 3.
Lete 5, 2 na kodi bastola kama huwezi tambaa.
Poa kicha wangu.